Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara na mazungumzia NBC Premier League tayari ni kama vile unaelekea ukingoni, huku baadhi ya timu ikiwa imeshakamilisha michezo yake yote na timu chache kabisa zikiwa zimebakiza mechi zao ili kukamilisha mzunguko huo wa kwanza ambao umehusisha mechi 15. Lakini mpaka sasa ukiangalia kwenye swala zima la clean sheet ni kama vile Aishi Manula amewapiga fimbo mbali Djigui Diarra pamoja na magolikipa wengine, ambapo mpaka sasa kwenye jedwali la vinara wa clean sheet Aishi Manula wa Simba Sport Club yeye ana clean sheet 9 akiwa amecheza mechi 14, amecheza dakika 1200. Lakini goalkeeper namba 2 ni Ali Ahamada wa Azam FC, yeye amecheza dakika 1170 akiwa amesimama langoni kwenye mechi 13 akiwa na clean sheet 7. Goalkeeper namba 3 ni Metacha Mnata wa Singida Big Stars, yeye amecheza dakika 990 akiwa amesimama langoni kwenye mechi 11 akiwa na idadi ya clean sheet 6. Mwingine ni Djigui Diarra ambaye msimu ulioisha alikuwa ni goalkeeper bora wa ligi kuu soka Tanzania bara. Yeye amecheza dakika 990 akiwa amesimama langoni kwenye mechi 11 akiwa na idadi ya clean sheet 6. Mwingine ni Saidi Kipao wa Kagera Sugar, amecheza dakika 1260 akiwa amesimama langoni kwenye mechi 14 akiwa na clean sheet 6. Mwingine ni Mahamudu Muvril wa Coastal Union, yeye akiwa amecheza dakika 971 amesimama langoni kwenye mechi 11 akiwa na clean sheet 5. Mwingine Jonathan Nahimana wa Namungo FC, yeye amecheza dakika 990 amesimama langoni kwenye mechi 11 akiwa na idadi ya clean sheet 5. Mbio za kwenda kuwania goalkeeper bora msimu huu ni kama vile zimeshika kasi. Ukiangalia hapo wanatofautiana kwa idadi ya dakika mechi, lakini ni kama vile Aishi Manula amewapiga fimbo mbali. Hii inaonyesha dhahiri shahiri kama vile backline ya Simba Sport Club iko vizuri, lakini pia Aishi Manula yuko vizuri golini kuhakikisha kwamba goli lake aliruhusu kutikisika kwa dakika zote 90. Lakini kwa upande wa assist pia ni kama vile Simba Sport Club huku nako wana utawala wao, ambapo mpaka sasa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka yeye ana assist 7, Sixtus Sabilo wa Mbeya City ana assist 6, lakini mwingine ni Saido Ntibazonkiza wa Geita Gold akiwa na assist 6, Ayubu Lyanga wa Azam FC yeye ana assist 6, Nicolas Gyan wa Singida Big Stars yeye ana assist 4, Mohamed Hussein wa Simba Sport Club yeye ana assist 4, Ismail Mhesa wa Mtibwa Sugar ana assist 3, Jesus Moloko wa Young Africans yeye ana assist 3, Awadhi Juma wa Mbeya City ana assist 3, Joyce Lomalisa wa Young Africans ana assist 3. Clatous Chota Chama anaongoza kwa kuwa na assist nyingi zaidi tofauti na Sixtus Sabilo ambaye ana 6, lakini kwa Chama ana 7, Saido Ntibazonkiza pia ana assist 6 na Ayubu Lyanga ana assist 6. Ni mchuano mkali sana ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu, na inaonyesha dhahiri shahiri kwamba kuna ushindani mkubwa. Lakini kwa watu ambao wanaongoza kwenye magoli msimu huu ni kutetema pamoja na saluti, ambapo mpaka sasa Fiston Kalala Mayele wa Young Africans ana magoli 10, Moses Phiri wa Simba Sport Club ana magoli 10, Sixtus Sabilo wa Mbeya City ana magoli 7, Idris Mbombo wa Azam FC yeye ana magoli 6, Lilant Lusajo wa Namungo ana magoli 6, Faisal Salum wa Young Africans ana magoli 5, Mubarak Hamza wa Coastal Union ana magoli 5, Saido Ntibazonkiza wa Geita Gold ana magoli 4, Tarek Seif wa Mbeya City ana magoli 4, Anwar Jabir wa Kagera Sugar ana magoli 4, John Raphael Bocco El Captain wa Simba Sport Club ana magoli 4, Mateo Anthony wa KMC ana magoli 4, Meddie Kagere wa Singida Big Stars ana magoli 4, Abal Kasim wa Ruvu Shooting ana magoli 4 pamoja na Jafari Kibaya wa EF ana magoli 4. Hiyo ni orodha ya vinara wa mabao kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2022 2023 mpaka leo hii tunavyozungumza Desemba 5 mwaka 2022. Unadhani nani ataibuka kuwa goalkeeper bora msimu huu? Basi tuandikie hapo kwenye comment. Lakini kwa upande wa wafungaji bora pamoja na mtu ambaye ataongoza kwenye assist, uwanja ni wako, unaweza kutuandikia hapo kwenye comment. Lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sports. Mimi ni Rider Games, Scope Boy, that's my name. Till next time, hapa hapa.